Bwana Yesu asifiwe. Asalamu aleko.
Oh yeah.
Okay, naitwa producer Manyama aka Mwanadarubini, niko na Gozbert Marco ndani ya Manyama Studio.
Oh la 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 la. Oh yeah. Mm, mm.
Nina mawazo mengi sana kichwani mwangu, nimeona niyaweke wazi kwa sababu dunia ni ya utandawazi. Chazaliwa nikakuwa, sasa nimejitambua, yanipasa kuyajua mabaya pia mazuri. Akilini nafikiri mimi nianze kusali kwa makanisa kibao, na sifa ziende kwao, wanaamini ya kwao na kupondea wenzao, na sifeli kama wao. Wanasoma duniani Biblia kuluhani, mtu na yake imani, kwa maswali takujibu toka enzi za mababu. Imani bado ni jibu, unajita nabii, mafundisho fuatilii, unavutia ya kwako na kupondea wenzako.
Oh yeah, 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 yeah. Mm, mm. Eh. Mungu Baba nipe lo mtambuzi, ili mwanao nitambue lipi zebu la kweli, niabudu kweli kweli, nishike mafundisho ya kweli, niabudu kweli kweli, shike mafundisho ya kweli.
Ninaishi kwa uoga, nitegemee waganga, mimi sijui kuloga sababu dawa sinaga, ijapo kuna mimea mpaka umesomea. Mwenyezi katuumbia na vyote katuwekea, na sitaki kukosea. Nawaza hasa kusali, lipi kanisa la kweli, ni abudu kweli kweli. Watu watatufelisha, wengi wao wajikosha, jehanamu kuna tisha, tujiongeze mapema, maisha yawe salama, usije leta lawama, kujiita umeokoka, kutuona takataka. Roho hasa twaitaka, tupe njia kupitika.
Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Mm, eh, mm, eh. Mungu Baba nipe lo mtambuzi, ili mwanao nitambue lipi zebu la kweli, niabudu kweli kweli, shike mafundisho ya kweli, niabudu kweli kweli, nishike mafundisho ya kweli, ili siku ile ya mwisho mwanao nisije nikafeli, ili siku ile ya mwisho mwanao nisije nikafeli.
Na nikiacha kusali na hisi kufelifeli, yupi nabii wa kweli anifundishe kusali, ni amini kihalali na nisiwe na mashaka, ili nije kuokoka. Wengi sana wamechoka sababu wana mashaka na kuhisi biashara na kuogopa hasara na kuamini kafara. Wengi wako njia panda na hawajui pa kwenda, twasubiri pala panda, uongo umetuchosha. Naishi kubahatisha, imani kwangu yatosha, tunaishi kwa matendo, heshima pia upendo.
Oh yeah, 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 yeah.
Mungu Baba tupe njia kwa kusali tuna nia.
Shika neno lake Mungu, shika neno lake Bwana. Hey. Oh, shika mafundisho ya kweli. Sikiliza neno lake Mungu.
Watu wa Mungu,
Oh yeah, yeah, yeah.
shikilia imani yako,
Yeah, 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 yeah.
jifunze maandiko.
Mm, mm, mm.
Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Watu wa Mungu, uzidi kusoma. Fungue pia kitabu cha Marko ile sura ya 16 mstari wa 16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Watu wa Mungu, kabla hatujafunga Biblia zetu, tufungue kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.